Nina kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kwenye Mzee wa Upako TV na KFM Radio na kwenye City FM na kwenye mitandao ya kijamii kama hivi, kuna tangazo linapita pale, tangazo muhimu sana. Ni mwendelezo wa ibada ya maombezi tuliyoanza mwezi wa 3 na wa 4 mwanzoni, ya kuchovya kidole, kuchovya mafuta ya upako. Baadaye nitatoa ufafanuzi. Kuna uvivu wa maumbile, mtu kazaliwa mvivu, lakini bado anaweza kuumbwa upya ama na mafundisho na maombi. Ile roho ya uvivu wa maumbile anaweza kuikana, na baadaye kwa maombi ya rehema Mungu akamhurumia, akamtengeneza upya na akaanza kuwa na bidii. Kwa maana bidii ndiyo miongoni mwa vigezo ambavyo Mungu anatumia kumfanya mtu kuwa tajiri. Bidii imeandikwa mara kadha wa kadha ndani ya maandiko ya wazee wetu Biblia. Ni sehemu ya kalba ya watu ambao utajiri umeandikwa kwa ajili yao. Yaani kuna watu wengine wameandikiwa kuwa matajiri. Tembea sana mzee wako walioandikiwa kuwa maskini. Wako watu wameandikiwa kuwa maskini, lakini maandiko yanasema ni wachache. Kusoma Kumbukumbu 15, kitabu ambacho kimejaa ahadi ya utajiri, inakiri kwamba Mungu hataondoa maskini wote, watabaki. Na akasema njia ambayo mtaitumia kuwafanya maskini waishi miongoni mwenu ni kuwa mnawagawia makombo. Mkilima msiache vyote, acheni mabaki, yani makombo. Yale makombo yatakuwa ni kwa ajili ya maskini. Maskini wakosa makombo toka matajiri, Mungu anasema watanungunika, na yale manunguniko yao watu maskini yatakuwa laana kwenu. Sasa mimi siamini wewe unanitazama kupitia Instagram, YouTube, Facebook, Mzee wa Upako TV, wewe ndio miongoni mwa hao ambao wameandikiwa na Mungu kuwa maskini. Naamini mimi na wewe tumeandikiwa kuwa matajiri, kuwa vichwa na kutokuwa mkia. Lakini utajiri wa halali, sio wa ulaghai, sio wa utapeli. Ndio maana nataka niseme hivyo. Kwa kuna watu wengine wana uvivu ule wa kuzaliwa nao, si wabunifu, si wachapakazi, waoga kuchukua hatua, kusubutu katika mambo ambayo wanadhani haya yana mafanikio. Kwa sababu maskini unaambatana na kuwa na tabia ambazo jamii haizikubali. Unakuwa na tabia ambazo watu hawazikubali, ambapo leo tunawageuza tu kibao kwamba na roho ya kukataliwa. Kimsingi unakuwa na tabia ambazo kwanza watu wanakukataa. Watu wataka mtu mvivu, msengenyaji, mzinzi, mlevi kupindukia, asiyekuwa na familia imara, anayepiga mke, anayepiga watoto, anayenyanyasa mke, anayedharau mume wake wa ndoa, ndio na kumuona wa kawaida. Vitu kama hivyo jamii haitaki. Jamii inataka watu waungwana ambao wanawakilisha sura kamili ya Biblia na Mungu Baba. Sasa Mungu anataka. Kwa hivyo sasa ndio maana nasema tumeombea mafuta haya ya upako. Kila atakayochovya atapata upako wa bidii ya kazi, juhudi ya kazi, maarifa ya kazi, ubunifu, ujasiri, ndio kutokata tamaa, kutokata tamaa. Kwa maana na hii itapanchi ile tafsiri ya wachungaji wenzetu ambao na maaskofu ambao wanapiga vita ibada hizi za maombezi na mafuta upako, wakizihusisha na utapeli. Kwa mnaposema watu watapata magari, watapata hela, watapata wapi hela wakati hawalimi? Magari yatakuwa kutoka Ulaya, gari ya nini limesauliwa. Sasa tumesema Mungu Baba ametupa maarifa, amesema kuweni wazi, kuweni wazi, toeni ufafanuzi wa kina kuhusu kazi ya maombi, mafuta ya upako na Biblia, kwamba hakuna mahali mtu anapata utajiri bila kuwajibika, kutimiza wajibu wake wa kibiblia kwa kufanya kazi kwa bidii.
Juhudi na maarifa, kusomesha watoto kinagaubaga sawa sana kanuni za elimu zinavyotaka za kiserikali. Wale watoto wakishasoma wale kupitia maombi haya na maombezi na upako huu wa Biblia, hakika yake miongoni mwao watatoka kwa viongozi wa kisiasa, wanasheria mahiri wa kitaifa na kimataifa, watatoka wengine mainjinia wazuri, madaktari wazuri, na watarudi kuitumikia nchi yao Tanzania na bara lao la Afrika. Kwa hiyo tangu wakati wetu tukichovya mafuta upako na kuandika alama ya msalaba juu ya kipaji cha uso. Msalaba manake neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Unachora alama ya msalaba ukiamini ya kwamba msalaba ni mapatano kati ya Mungu na wanadamu, ni kuwaunganisha wawili waliotengana, Israeli, Yuda na mataifa kuwa kitu kimoja, na wote warisi baraka za Baba Ibrahimu. Unachora mafuta upako, chora alama msalaba hapa ukiamini hivyo. Kidogo tu unachora yote, vidole yote. Ndio Jumapili iliyopita watu wanachora mikono wote. Kidogo tap katone kidogo tu. Napiga msalaba. Ilikaa binti, usiharibu makeup yako. Kama kijana, usiharibu scrub yako uliyofanya kule saluni. Kwa hiyo unachora kidogo tu bila kuathiri makeup yako na scrub yako. Hapo kidogo namna hii. Mungu anaiona alama hiyo na shetani anaiona na kuiogopa na kutetemeka na kuachia huru himaya nyingi za maisha yako ambazo ameziteka kwa njia ya uchawi, kwa njia ya nguvu za majini. Kwa maana majini yanatumia na wachawi kututesa, kufanya maskini wetu ukae na udumu. Kwa hizi alama za msalaba, kwa mafuta upako unachora hapa, inasababisha kuondoa hayo matakataka yote ya roho za majini ambazo zinatumiwa na wachawi kutuhujumu, na ngome nyingi zinakwenda kuanguka. Kwa tangazo linasema hivi: mzee wa upako atoa maelekezo mazito na yenye mamlaka kwa utawala wa giza, mizimu na uchawi na roho za majini. Chief mzee wa upako atoa maelekezo mazito na yenye mamlaka kwa utawala na watawala wa nguvu za giza, mizimu, uchawi na roho za majini. Maneno yake anasema, katika mwamba huu najenga kanisa ambao milango ya kuzimu haitaishinda. Nimewapeni mamlaka, nendeni kwa jina langu, msikubali shetani atoboze. Maagizo anasema ya Mwalimu Yesu. Msikubali shetani atese watu. Msikubali shetani aendee kuumiza watu. Wachawi wasiendee kuumiza watu kwa njia ya majini na mizimu. Kama ambavyo wenzenu madereva wanahakikisha mizigo inayokwenda Rwanda inafika salama. Hicho ndicho waliitiwa na Mungu na hata wakaja duniani. Kama wenzenu wakulima wanahakikisha wanalima kwa bidii na watu wanapata vyakula, na nyinyi watumishi wa Mungu, wachungaji, hakikisheni mnatimiza wajibu wenu ambao Mungu aliwapa kuhakikisha nguvu za kichawi na majini havishirikiani kutesa watu, kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Injili ya Yesu Kristo. Kama ambavyo wenzenu wavuvi wanawajibika, na nyinyi wajibikeni. Kila mmoja asimame katika zamu yake kuhakikisha uovu hautawali dunia na giza haitawali dunia. Pambaneni, pambanieni maslahi mapana ya watu wenu, hatima ya watu wenu, kufa na kupona, kwa sala, dua na mafundisho sahihi ya Biblia. Waambieni watu nabii wa Biblia unakwenda kutimia. Wasisi kuwa vichwa hata kuwa mkia, takuwa kichwa hata kuwa mkia. Hatutaendelea kuishi kwa madeni, hatutaendelea kuishi kwa madeni, maana Mungu atatupa neema ya kulipa hayo madeni. Na roho ambazo zinatengeneza sisi kuwa wadaiwa kutwa kucha, maisha hayana maana tena kwa sababu ya madeni. Hizo roho, hayo magereza ambayo yamefunga wengi yanakwenda kuamuliwa kufunguka. Roho za madeni zinakwenda kuamuliwa kukuachia huru. Ama anayekudai utapata rehema kwake, atakusamehe, ama atakuvumilia, ama Mungu atafungua milango, utapata fedha na kumkabidhi muhusika fedha zake. Umepanga nyumba iko sehemu nzuri, lakini haina wapangaji. Hizo ni roho za umaskini.
Wapangaji wanakuja wanaangalia, wanaondoka warudi. Sasa basi. Sasa basi. Wewe ni dalali, unauza nyumba haziuziki. Sasa basi. Ndio anasema Chifu Mzee Upako atoa maagizo kwa mamlaka na watawala wa nguvu za giza kuwaachia huru bila masharti wa Tanzania wote, wa makabila yote, dini zote, ili wafikie hatima maisha yao. Toa maelekezo kwa nguvu za giza, tawala za kichawi, kuwaachia huru wa Tanzania wote bila masharti, bila kujali dini yake. Awe ana dini hana dini, anastahili kuwa huru dhidi ya nguvu za giza na ukandamizaji wa mashetani na mizimu. Watashindana lakini watashinda, ili ufikie hatima maisha yako. Tumeanza operesheni kabambe tokomeza nguvu za giza tangu wiki iliyopita, tukichovya mafuta ya upako, tukichukua maji ya upako. Tumesema baada ya miaka miwili hapa kwenye maombi tumeruhusu shetani aje afanye uchunguzi. Ni watu wachache miongoni mwetu watabaki kuwa mikia, lakini wengi watakuwa vichwa. Na ishara tumeshaziona za sanduku la agano kurudi Yerusalemu. Mambo haya nasema kwa dhati. Nimesema juzi kwenye maombi, nasema hata leo hapa kwenye Instagram. Nina historia iliyotukuka ya kumshinda shetani kwa jina la Yesu. Nina historia iliyotukuka ya kutokuwa na maombi yenye mikosi na maombi yenye bahati, yenye baraka, yenye neema. Ni watu wachache sana ambao nimewaombea mimi chifu, bado leo hawana ajira. Ni wachache katika wengi wa Tanzania. Ni wanawake wachache sana ambao hawajawahi kupata mimba katika ndoa zao, ambao nimewaombea hawajapata watoto. Wachache mno. Lakini 70% ya watu ambao wamekuja kwa imani kwenye madhabahu hii wamemuona Mungu. Wewe ndio ukiwemo, hata wewe unanitazama. Wenda nyumba uliojenga ilitokana na maombi ya mzee upako. Wenda kazi ulionayo ilitokana na maombi ya mzee upako. Gari unayoendesha ni matokeo ya maombi ya mzee upako. Maisha mazuri ambayo unayo, japo umenisahau, umeniwekea mipaka, kwa sababu sitaki mtu aniingilie maisha yangu. Mimi ni wa zamani. Maisha hayo yametokana na maombi ya mzee wa upako. Sasa hii ni kawaida binadamu, wanasema mfadhili mbuzi bwana, sio binadamu. Binadamu Mungu anamsahau, sembuse mimi. Binadamu hata Mungu anamsahau. Binadamu rahisi kusahau alikotoka. Rahisi sana. Yes, rahisi sana binadamu kusahau alikotoka. Lakini hiyo haituvunji moyo. Nasema Operation Kabambe, tokomeza nguvu za giza. Kupitia uzoefu huo huo na Biblia hii hii na upako huu huu, shetani lazima uachie ngazi. Shetani lazima uachie ngazi. Magonjwa lazima uachie ngazi. Mikosi na kuagiza wewe mikosi lazima uachie ngazi. Roho zote ambazo wanatumiwa na wachawi, roho za majini kutesa watu, lazima ziachie ngazi. Lazima. Lazima mifumo yote ya ndoto mbaya za kutisha ambazo mtu akiota zinaambatana na mikosi, lazima pepo, uchawi, ndoto mbaya uachie ngazi. Nasemaga siku zote wachawi hutumia jini ruyati kuwaotesha watu ndoto za mikosi, baraa na za kutisha. Wachawi hutumia jini mahaba, maimuna kuotesha watu ndoto za mapenzi na watu mimba zinaharibika, watu waolewe. Wachawi hutumia jini subiani kunywa damu za watu. Sasa nasema lazima tawala hizo zianze kufunga vilago kwenye maisha yako wewe unanitazama kwenye Instagram. Nimesema pale kwenye TV, tumia nafasi hii kufikia kukutana na Mungu. Tumia nafasi hii kukutana na Mungu. Acha mazoea. Acha mazoea. Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Acha mazoea. Huu ni wakati wako. Changamka, hayashime. Tuungane pamoja kutokomeza nguvu za giza kwa sala na maombi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, aliye Bwana Mwokozi wetu. Asante kunisikiliza. Shalom, shalom. Tukutane Ijumaa kwenye maombi tokomeza nguvu za giza na kwenye kuchovya mafuta ya upako ya bidii, juhudi na maarifa na uwajibikaji wa dhati kuelekea hatima ya maisha yetu ya sisi kuwa na familia imara, manake ndoa imara ya mume na mke, Utunzaji mzuri wa watoto, mahusiano mema na jirani zetu. Maandiko yanasema Yesu alikuwa kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu, naye akapata kibali. Asante. Nyota yako ing'ae katika jina la Yesu. Amen.